Ndio, kuna askari anaitwa Luka.
Kuna askari anaitwa Luka.
Ndio baba.
My God. Nilipoangalia katika ulimwengu wa roho, nikamwona pepo ambaye anachungulia. Huyo pepo anapochungulia, huyo malaika aliye tu anasimama wakati askari wanaingia wanakula, ule pepo anachungulia. Nikaona anataka kitu gani? Nikaona anataka ufunge ile ofisi. Wakati anataka ufunge ile ofisi, nikaona kitu ambacho inakuja. Nikaona imekuingia, nikaona kama unacheka, kama unacheka kama umefurahi. Nikaona umefurahi.
Ngoja nikwambie baba.
Nikaona umefurahi. Nikaona umefurahi. Ngoja kwanza. Sikiliza kwanza. Nitakapomaliza alafu utaongea. Nikaona unafurahi. Nikauliza kwa nini anafurahi? Roho Mtakatifu akaniambia, angalia huyo malaika. Nikaona huyo malaika kwenye nyumba ambayo unafanyia biashara. Kwenye nyumba ambayo unafanyia biashara. Nikaona kuna fedha zinashuka. Zinashuka. Alafu nikaona pesa ya Tanzania, nikaona dola, nikaona, alafu nilipoangalia nikamwona ule, nikaona askari fulani ambaye amesimama. Nikashindwa kumtofautisha kati ya malaika na huyo askari kwa sababu kama wamevaa nguo zinafanana. Mungu akaniambia nimemwekea ulinzi ambao utakuwa kudumu, ambao utakuwa unaendelevu. Ile kazi yako itaenda kuendelea, itaenda kuendelea, itaenda kuendelea. Utajenga kupitia ile kazi, utanunua kiwanja kupitia ile kazi, utanunua kiwanja kupitia ile kazi. Na kuna vita ambao unapitia kuhusu mambo ya nyumba.
Kweli baba.
Kuna vita ambao unapitia kuhusu nyumba.
Kweli baba.
Kuna watu ambao wanataka wachukue nyumba.
Ndio, kuna mwanamke naishi na mume wangu ameninyang'anya nyumba yangu, nikilala ndani natolewa nje.
Pashuro ramashaka. Watu wanapiga sherehe. Namba saba. Namba saba. Kuna wengine wanasema shana anasikia anataka kuharisha. Naona Mungu anaenda kumaliza hiyo kesi. Hiyo kesi yule malaika yuko pale. Umewekewa atamaliza vita vya kibiashara, vya kiuchumi, lakini pia ile nyumba ni ya kwako na kabla ya mwaka huu unaenda kupata majibu. Naona mapepo fulani ambaye yamekuhangaisha na ukakula madawa na hiyo madawa imekaa tumboni na hiyo sehemu imechanjwa na hiyo sehemu imechanjwa na hiyo sehemu imechanjwa, hata kwenye miguu ya mapepo yapo kichwani yamejaa, na hiyo ndio inakukosesha maisha. Unataka kuolewa uolewi, unachezewa chezewa, hiyo mazingira yako naona tu ni machafu, hiyo ndio inakunyima kibali. Leo hii naondoa ya mapepo na ya hapa, utaenda kushaa. Ni mtoto wako namwona Leonard. Nilipoangalia kuna pepo fulani ambaye inapiga kwenye macho na huyo ni sura ya nyoka. Kwa hiyo mtoto anakuwa haelewi, popote haelewi na amekuwa anaumauma haeleweki. Haeleweki. Na naona wanakuja wanamtorosha. Na naona katika Mungu roho anachukuliwa. Anapochukuliwa yule mtoto anataka kupotea. Anapotea.
Nisaidie mtoto wangu, mzee wangu wa kwanza.
Naona kama anapotea potea, mapepo anamchukua chukua. Leo nataka nimfungue. Hayo mapepo hayatakaa tena kwake, na yule mtu ambaye anapitia apiga. Toka, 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 toka. Fire! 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 Huyu analiwa na moto kwenye macho, moto wa Mungu anapita kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho. Angalia hiyo, angalia. Nilipokuwa anasema ni hivyo hivyo, inamzungusha hata kumpoteza.
Naomba mtu mwe mtu uone hiyo kona, watu wanataka kuona. Ndiye sababu.
Ndio.
Jamani, sema sababu au niache? Niseme sababu au niache? Namuona Omari nilipokupiga picha naona hakuna, yaani una lakini upati.
Ndio.
Lakini nikaangalia nilipokupiga picha kamera yangu inanionyesha Omari. Na nilipoona Omari na sita kukwambia, lakini akaniambia mwambie awe na moyo mkuu. Naona nyota yako inatumika kwenye kupata moyo, na ndio maana ikusaidii na haiji kwako.
Ndio, ni kweli ni mdogo wangu na ameshafanikiwa.
Ela, yu, simama. Na kuona katika ulimwengu wa roho, nikakupiga picha, nilipopiga picha sioni baraka zako. Na nilipopiga picha sioni hata mwanaume. Naona tu umekaa na unatamani kuolewa, lakini uongo, ahadi, ahadi. Na ahadi tu zinatokea.
Ndio baba. Ndio.
Sasa unashangaa mbona mimi ni mzuri? Mbona mimi niko hivi lakini inakuwa hivi? Mungu akanionyesha kifuniko cha roho fulani ambayo imekufunika nyeusi, kitambaa ambayo iko hapa imekufunika, nikaona Omari. Omari, nashangaa nani huyo?
Ni mdogo wangu. Mdogo wangu.
Anaitwa Omari.
Ndio.
Anajishughulisha na nini Omari?
Kwenye madini.
Kwenye madini.
Ndio.
Amewahi kufanikiwa?
Ndio.
Amewahi kukusaidia?
Hapana.
Kwa nini?
Sijajua.
Tabiri sasa, tabiri sasa, tabiri sasa, tabiri sasa. Nikaangalia katika ulimwengu wa roho na nikawa na kisu kwenye mkono wangu. Roho Mtakatifu akaniambia, angalia kama utamwonea Omari huruma au utamwonea huyu dada huruma. Nikasikia moyo wangu kukuonea huruma. Nikashika ile kisu, nikawa nampiga Omari ili aondoke. Aondoke, na atakapoondoka pembeni na wewe, ile kifuniko ambayo amekuwekea ili atumie uso wako, atumie kibali chako kufanikiwa. Naenda kukurudishia leo. Na baada, kabla mwaka hujaisha, kabla mwaka hujaisha, utapata mchumba ambaye wa kueleweka, wa kueleweka, wa kueleweka, kwa sababu huwezi kufanikiwa mwenyewe. Naona tu unahangaika. Leo nakurudishia kibali chako kutoka kwa Omari. Pokea! Hii hapa barikiwa. Pokea! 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 Huyo, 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 kibali. Oh! Acha kibali ya mtu. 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 Omari, Omari. Acha kibali ya mtu. Acha kibali ya mtu. Acha kibali ya mtu. Oh my God. Naona unalia. Nilipoangalia unalia, nikaona machozi yenye uchungu kama pilipili inatoka chini ya kifua kwenye chembe ya moyo. Nilipoangalia roho ya kukosa na kukataliwa imekuvaa. Kwa hiyo una mtu ambaye anakaa karibu na wewe. Umevaliwa na roho ya kukataliwa. Kwa hiyo umebaki unalia na kuona saa nyingine unatembea mwenyewe, unalia, unalia, unalia. Nikauliza kwa nini analia? Nikamwambia kuna mtu nani anaumwa? Usilie. Sogea. Naona unalia, wakati unalia sana, naona mtu anaumwa. Na nikaona pia mtu ambaye ana HIV. Nani mwenye HIV? Wewe mwenyewe unayo HIV. Yaani usilie kwanza, unajua wakati ili unirahisishie kupita kwa watu. Naona unalia umekaa mwenyewe na huna mtu wa karibu na wewe. Lakini nikaona kuna ugonjwa wa HIV. Wewe una HIV? Una HIV?
Ndio baba.
Naona katika mambo ya roho wakati unalia, lakini nikaona ugonjwa fulani ambao unasababisha machozi ambayo yanatoka kama pilipili.
Ndio.
Umepima?
Ndio.
Wakakwambia una HIV.
Ndio.
Umewahi kuniambia?
Hapana, mimi mgeni.
Okay, wewe ni mgeni, umekuja hapa kwa mara ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hujulikani hapa.
Ndio.
Nilipoangalia ugonjwa wa HIV, ni pepo ambaye naweza nisaini nikaamuru ikakutoka, na ukienda kupima hautakuwa na HIV tena. Toka! Out! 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 Fungua mdomo wako. Na kuombea baadaye ukitoka kwenye ibada kesho utaenda kupima. Umepona. Ulipima wapi? Iko wapi ile nani yako ambayo inakuonyesha unatumia dawa?
Nilikuwa natumia lakini nimeacha.
Una watoto? Wewe umeamua tu hivyo sasa, liwalo na liwe. Fungua mdomo wako. Meza. Virus.
Jesus.
Hakuna tena.
Nenda kapime, nenda kapime.